Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Januari 31 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa. Tunakutana kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni taksi ya teta na mabalozi asisitiza usalama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Samia Uswizi Senegal kuleta mapinduzi ya kilimo, habari katika ukurasa wa 2. IHC yawekeza bilioni 940 kwenye kampuni ndani, habari katika ukurasa wa 4. Kenya ya ukubali uongozi wa Samia, habari katika ukurasa wa 3. Ubunifu wa Dr. Mwinyi wamaliza malalamiko 7566, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kijana jela maisha kwa kunajisi mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 7. CCM hatutaki maneno, malizeni miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika toleo maalum la sekta ya kilimo linapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni matokeo kidato cha 4, gumzo kiwango cha ufaulu mwanafunzi mmoja kunusurika kati ya 66 waliofutiwa ni miongoni mwa mambo yaliyotikisa katika mjadala huo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Adaiwa kuua mke kumfukia shimoni, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika mahojiano maalum, tunakuja na siasa mpya zito, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika utata wa madc wateule wakikacha kuapishwa, habari katika ukurasa wa 2. Jinsi mazingira rafiki ya biashara yalivyozibeba benki kukuza faida, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hatutamzuia mnunuzi wa mazao toka nje, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikutano ya Samia nje kuleta neema, ni ya kilimo iliyofanyika Uswizi na Senegal, fursa zaidi kumiminika nchini sasa kufungua milango ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Uwekezaji washika kasi, IHC wekeza bilioni 940, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika NECTA yamaliza utata jina jinsia ya kiume, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika LSF yazindua mradi wa kuwezesha wanawake, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Homera awafunda madisi wapya, habari katika ukurasa wa 3. Msajili mkuu hamasisheni usuluhishi kudumisha amani, habari katika ukurasa wa 7. Makamanda wakuu wa Al-Shabaab wauawa vikosi vya Somalia, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kuaminika kwa Rais Dr. Samia unachochea kasi ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, hali mbaya masomo ya ufundi ufaulu wa kuchechemea, wadau wa elimu watoa angalizo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Samia haya hapa maeneo makuu yatakayobeba nchi kwa kilimo, habari katika ukurasa wa 3. Wagonjwa wa akili waongezeka mara 5 Mloganzila, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika IHC yawekeza bilioni 940 kwenye kampuni ya Adani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe habari za michezo na burudani limeandika Mangungu sasa kazi ni moja tu, Simba Sports Club. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni BAKWATA wazinduka, Mufti apania kurejesha mali zilizochukuliwa kwa hila zinazodaiwa kuwapo katika kila mkoa wa Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mchwa ndani ya Katavi, maofisa wadaiwa kuhujumu mradi wa mabilioni, kijiji cha tenga milioni 47 kwa ajili ya fotokopi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika shule yajengwa miaka 25 bila kukamilika, habari katika ukurasa wa 4. DC Godigodi aondoka na ndoto ya kuiokoa Kilombero. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni NMB yatenga bilioni 6.2 kusaidia jamii, habari katika ukurasa wa 12. Tundu Lissu aanza kuipopoa serikali, habari katika ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika mikopo umiza, hatari kwa afya ya akili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika hongera Wallace Karia, CECAFA sasa fufueni challenge Kagame, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti ya Jamhuri ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mfumuko wa bei za vyakula, serikali yaja na mkakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika makamu wa rais awaibua Sheikh Alhada, Askofu Kilaini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Uhuru ni NECTA wamulika walioandika lugha chafu, hatua kadhaa zaanza kuchukuliwa, zaidi ya mambo manne yashauriwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mabula awashukia madalali wababaishaji, habari katika ukurasa wa 16. Wadau wafunguka uzushi KLM, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika vijana wapewa somo matumizi stahiki WhatsApp, Instagram, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo ahidi umeme vijijini, habari katika ukurasa wa 3. Dimwa awataka viongozi CCM kujua miko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hujuma nzito, wakati serikali ikitangaza kutaifisha ng'ombe wanaokamatwa hifadhini, watendaji wageuza dili la kukusanya mamilioni ya pesa, sarakasi zinazopigwa kukwamisha kupigwa mnada ng'ombe 135 waliokamatwa Ruaha kupelekwa mahakamani Mbarali usipime. Mahakimu waendesha mashtaka polisi walaumiwa kupindisha taratibu, kukwamisha azma ya serikali, kukomesha wafugaji wanaoingiza mifugo hifadhini makusudi. Kiongozi wa chama atajwa kuwa kiungo mchezeshaji baina ya hakimu, wamiliki wa mifugo na wanasheria. Hakimu adaiwa kugoma kwenda kwenye kidhibiti akisubiri wakili wa wenye ng'ombe, aendelea kuweka pingamizi linalotaka ng'ombe watozwe faini badala ya kutaifishwa na kupigwa mnada. Waandishi wa Jamvi la Habari washuhudia madudu ya aibu, ripoti nzima kuhusiana na uchunguzi huo kuwekwa hadharani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Chongolo CCM haitaacha kuhoji watendaji wa serikali, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Kama ilivyo ada, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club yapeleka jezi ya Bahati Kafu, waanza na mbinu kali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni ligi kuu bara, Yanga vs Namungo, mchezo utapigwa Jumamosi Februari 4 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika vigingi vinne vya vigogo Simba, Friends watajwa, Mangungu afunguka yote, Robertinho ni wakute mazoezini kesho. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi ampa Doumbia dakika 450, beki apasua Division 1 kibabe. Lakini pia gazeti hili limeandika hisia zangu, Edo Kumwembe anapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Klopp akiri ngoma ngumu Liva. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbeya City Prisons watikisa, tetesi za usajili, hadithi tamu, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika EFL leo Jumanne, Newcastle United vs Southampton, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nitazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni baada ya uchaguzi Simba watoa tamko zito, mpinzani wa Mangungu agomea matokeo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Musonda aanza jeuri Yanga Sports Club, ahidi mvua ya mabao makombe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baleke apewa ujanja mpya Simba Sports Club, Alonso atajwa kumrithi Klopp Liverpool.
Simba Sports Club yaipania CAF Horoya, kazi wanayo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra likipambwa na top 4 ligi kuu bara, Yanga wakiwa katika nafasi ya kwanza na alama 56, Simba katika nafasi ya pili na alama 50, Azam katika nafasi ya tatu na alama 43, huko Singida Big Stars yenyewe nayo ipo katika nafasi ya 4 na alama 43. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini usisahau kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.